Usijinga kabisa rafiki yangu.
Sasa huyu mshenzi leo atatukoma. Sajifanya kidume. Subiri. Oya we Asha. Asha.
Be.
Hebu njoo na hizo pilipili. Ataisoma namba leo. Kila kitu hapa tayari.
Maji ya moto ndo haya.
We kaa usimuonee huruma. Alikuwa hatujui sisi.
Sasa jifanya yeye mjuaji. Sasa hapa kakutana na kuna timu vivuruge.
Na chai utengewe na wasichana wazuri kama hivi bwana.
Eti hata mimi naona.
Asha. Mbona maji ya moto kiasi hiki? Ushaona mimi kuku sasa unataka kunipunyua, si ndio?
Hivi hapa kambini kuna mke wako ulimleta kupozege maji?
Changamka unywe chai bwana. My sweetie. Chai upozee.
Afadhali hata wewe unaonekana kabisa unanipenda.
Mimi na wewe tena.
So huyu.
Hiyo inapendeza hiyo.
Pendo. Mbona mama kunikia chai pilipili?
Hivi wewe umemweka mke wako hapa kuja kupikia chakula kizuri, si ndio?
Hujui matumizi ya pilipili, si ndio?
Na hiyo bado.
Aha. Mnaamua kulianzisha, si ndio? Sasa ngoja nitaonyeshana huko ndani. Si mmelianzisha? Mtalimaliza ile gombe. Yaani nini nitakacho kuwafanyia kwenye movie hii? Nitawapiga focus wote na sitoshe. Kama wewe, yani wewe sitokuchukua sura hata mara moja. Nitakuwa nakuonyesha kwa mbali na miguu tu. Mbulu mundu mkubwa wewe, shuba miti.
Umemaliza? Umemaliza? Sikiliza nikwambie wewe. Nahisi umesahau kitu kimoja. Wewe sio kameramani peke yako kuja kushoot movie. Wapo makameramani wengi tu watakuja kufanya kazi na sisi, na sio wewe malaya mbwa wewe.
Nisikilize wewe. Mimi ndo cameraman, mimi ndo kila kitu. Uliza wote hapo. Wote, yani ndo maana mzee wenu kaja kaniita mimi hapa. Sasa ndo maana nawaambia vizuri. Nyinyi mmelianzisha ili hamwezi kulizima mama zangu. Si mmelianzisha? Mnaleta mimi masiara? Mnalisha mimi pilipili? Toka hapa.
Na tena ongea taratibu.
Kwenda kwenda kwenda. Naomba mtoke.
Nakupa onyo tu. Usije ukarudia. Na ukirudia utakufa mapema siku si zako.
Tena kama wewe nitakufanyia wewe.
Chana naye huyo.
Wewe. Hey. Yaani nitakupiga focus wewe na sura, yani editing na sura yako ifuko mbaya hivi. Tutaonyeshana humu mbona. Nitamii pilipili hao. Ha. Alo kweli hao wasichana kweli. Ha. Leo mmeniweza. Mmeniweza kina mama leo.
We wa we wa. Asante sana. Pasha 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 pasha. Pasha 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 haraka. Pasha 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 pasha. Makofi la pili, la tatu. Asante sana. Mimi nimeitisha kikao hiki cha dharura. Kameramani kidogo ana mazungumzo, tumsikilize kwa makini sana. Karibu sana kameramani.
Asante.
Karibu sana.
Mimi nina wazo. Kulingana na stori hii, sioni hata binti mmoja kucheza hapa sehemu hii. Bado.
Hakuna binti mrembo ambaye atakaa katika sehemu ile pale akawa queen na kwetu tukaona queen. Wasichana wote walikopo hapa miguu yao imeenda kulia na kushoto. Hakuna msichana ambaye ana muonekano akikaa kweli anaweza kutushawishi sisi tumtizame. Wasichana wote hawa wana sura mbaya kama makalio ya beberu. Miguu yao imekaa kushoto na kulia. Poda zenyewe kupaka hawajui. Nafika hatua sasa wanakuwa kama nyanya. Mimi nina msanii da mrembo mzuri kifaa. Huyo ndo nafikiria aje awe queen wa movie hii.
Ina maana hawa wasichana waliokuwepo hapa hawafai. Sasa bwana, sikiliza. We tumekuleta hapa kazi yako kupiga picha tu. Ina maana kutushuti sinema yetu. Unavyofahamu mimi. Basi. Sasa mbona unaingia mamlaka ambayo hayakuhusu? Kama kasti ni mimi ndo na kasti na nisha kasti. Queen acheze nani? Msaidizi wangu hapa yupo, tumekaa, tumeangalia, tukaona tuko sahihi. Sasa hivi vitu unavyoniletea wewe vigeni sana. Kwa nini uingilie kati mamlaka yangu? Kwa nini? Eh? Msaidizi, mimi siko tayari kufanya kazi na mtu kama huyu. Kwa maana nishamfukuza Mudi hapa, msanii wangu. Mimi nilishamfukuza. Uongo?
Ni kweli mwalimu. Anachokifanya kameramani sio kitu kizuri. Anaongea hayo maneno kwa kuwa alinitongoza. Na baada ya kumkataa akaniambia kuwa mimi sifai kucheza Queen. Pia hakutosha akaniambia na kama nikicheza Queen anahakikisha atanipitisha sura kwenye kamera huko, ni atanichafua.
Hata mimi aliniambia hivyo hivyo tena akasema atanipiga focus.
Hata mimi pia alinitongoza na niahidi endapo nikimkubali atanitoa kisanaa.
Hata mimi pia alinitongoza tena akasema nikicheza atanipiga picha nzuri kati kushinda wanawake wote.
Mwalimu, hakika huyo kameramani ni malaya sana. Huwezi kuamini rafiki yangu. Hata mimi alinitongoza.
Hey, hey, hey. Kawamaliza wote kuwatongoza.
Baba, unayaweza.
Naona. Umeyaona hayo?
Huyu Mudi wa pili huyu. Huyu Mudi wa pili.
Huyu Mudi wa pili. Sasa jamani, mimi siko tayari kufanya kazi na mtu kama huyu. Huyu ni mbaya. Ndio maana siku ile ya kwanza alivyokuja hapa macho anapepesa pepesa tu. Pale pale nikamuuliza mbele yenu, mbona unawaangalia angalia? Kumbe alikuwa na malengo yake. Huyu si mfanya kazi hii. Bila kuchelewesha muda, wasanii wangu, mimi namfukuza kwenye hii kazi.
Safi sana. Sawa.
Siwezi kukaa na mtu mchafu, mtu mbaya, mgombanishi.
Safi safi.
Sasa mwalimu, tukimfukuza kameramani tutapata wapi kameramani mwingine?
Wako wengi sana. Mimi na makameramani unawapanga kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam. Nao wengi. Nao.
Aende, aende.
Kuna tatizo gani? Kuna tatizo gani? Kameramani tu huyu tu ilikuwa kama bahati yake kushuti sinema. Naleta mwingine hapa.
Sawa.
Naleta Juma Selemani.
Sawa sawa.
Sawa. Kameramani wa zamani toka wananchi huko.
Sawa.
Naye tumeshuti Nsuka, tumeshuti huyo anatufaa kutushuti.
Aende huyo, aende tu.
Hana tamaa, analala chini, anakula chochote. Huyu nilipendekezwa na nyinyi tu. Kumbe ni mbaya sana. Naomba aondoke. Mtoe, mtoe kijana mwenzio.
Wewe Eliza.
Nini?
Eliza.
Niache. Sitaki, nimesema. Na nilikuwa nangoja tu urudi, nashukuru umerudi salama usalimini. Kaa naondoka mimi mwenzenu, nimechoka.
Unaenda wapi sasa Eliza?
Ninapoenda hapa kuhusu. Wewe endelea na sanaa yako ya umalaya.
Mimi malaya mimi?
Eliza.
Nimesema hivi na kwa taarifa yako Mudi ameniambia kila kitu. Mambo yote walikuwa wanafanya kambi na yajua mimi.
Mudi? Eliza. Unasikiza Eliza. Eliza. Eliza, njoo mke wangu tuongee tumalize. Eliza.